Basi mpendwa, Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimia na upendo wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hujambo popote pale ulipo, karibu ili tukaweze kulinena neno la Bwana wakati huu na siku hii ya leo. Nimeokoka na Yesu ni Bwana, na ujumbe wetu siku hii ya leo ni When God Leaves. Jina la Bwana libarikiwe. When God Leaves, wakati Mungu ameondoka, ni mambo yapi ambayo huwa yanapatana na mpendwa ama na Mkristiano wakati Mungu amemuondokea? Basi majina yangu naitwa Joel Barton na nimesimamia kanisa ambalo linaitwa New Life Worship Church International. Tuko kule Mwihoko, maeneo ya Githurai. Haleluya, tuko pale Mwihoko, pale ndipo huwa tunamtumikia Mungu. Kanisa letu linaitwa New Life Worship Church International, na wale ambao wanajua Mwihoko, pale Mwihoko Primary School kuna barabara ambayo iko mahali pale, tuko karibu na Roki na tuko tu pale kwa kona, kuna kona iko mahali pale, na ninaamini ya kwamba Mungu wetu akikusaidia ututembelee, tutaweza kulinena neno la Bwana na utabarikiwa. Pengine ungependa kuja kanisani na ungependa ukaweze kuuliza direction mahali ilipo, unaweza piga hii namba ya 0721480922 na ninaamini ya kwamba utaelekezwa mpaka mahali kanisa liliko. Tuko pale Mwihoko Primary, kuna barabara iko mahali pale. Na ukishika hiyo barabara karibu na Roki, ukija mahali pale tuko hapo na tunamtumikia Mungu kwa sababu Mungu alituumba ili tukaweze kumwabudu, na ile miaka ambayo Mungu ametupa na ile ambayo imesalia tukaondoka katika ulimwengu huu, ni vyema tukaweze kumtumikia Mungu. Na mpendwa, kumtumikia Mungu hakuna hasara, kuna faida kubwa katika jina la Yesu. Ninakukaribisha na upendo wa Kristo katika kanisa letu la New Life Worship Church International Mwihoko, na ukija mahali pale utabarikiwa na Mungu wetu ataendelea kukubariki. Basi niruhusu nikaweze kuingia katika neno la Bwana siku hii ya leo na wakati huu. Na leo tunaongea kuhusu kuachwa na Mungu, when God leaves, na ningependa tukaweza kuangalia maandiko tu machache ambayo tutaangalia. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 15, na tutaanza tu mstari wa kwanza na tusome nafikiri mpaka mstari wa pili, alafu utaniruhusu nikaweze kuruka ili twende katika kitabu cha Waamuzi, na Bwana wetu atakubariki. Praise the name of the living God. Na nitasoma kwa jina la Yesu. Ndipo Roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana wa Odedi, naye akatoka ili amulaki Asa. Roho ya Mungu ikamjilia Azaria mwana wa Odedi, naye akatoka ili amulaki Asa. Alipomulaki basi akamwambiaje? Akamwambia, nisikieni e Asa na Yuda na wote na Benjamin, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha atawaacha ninyi. Bwana yu pamoja nawe wakati u pamoja naye, na ukimtafuta ataonekana kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ukimwacha ye naye atakuacha. Hivyo ndivyo maandiko yalivyotuambia siku hii ya leo. Mpendwa, kumwacha Mungu na yeye akuache. Sijui kama unajua kama kuna jambo ambalo unahitaji kuliangalia sana katika ulimwengu huu ambayo tunaishi, katika dunia hii iwakayo jua. Kama kuna jambo ambalo inahitajika ukaliangalie katika maisha yako ni kuondokewa na Mungu, sababu unapoondokewa na Mungu, na kila kitu ninaona hapa katika haya maandiko ni kwamba Mungu hajilazimishi. You have to make your own decision katika maisha ya kutembea na Mungu, katika maisha haya ambayo Mungu wetu ametupa. Mungu alikuumba na akakuwekea sheria za kufuatwa, na kupitia neno la Mungu akakuelekeza vile maisha yako ambavyo unahitajika uishi, na Mungu akakupatia choice ya kuchagua, sababu choice iko mikononi mwa mtu. Choice haiko mikononi mwa Mungu. Choice ya maisha yako iko mikononi mwa Mungu, na kwa hiyo ni wewe, you make your decision, you make your own decision ya vile ambavyo unataka kuishi katika maisha haya. Lakini nitakurudilia nikwambia kwamba kama kuna hatari katika dunia hii Ambayo mwanadamu anaweza kukumbana nayo ni kuondokewa na Mungu, na hivyo inahitajika ukalinde sana Mungu asikuondokee. Tumeona watu wengi na hata maandiko tutayasoma tuone Mungu anapoondoka ni mambo yapi ambayo yana happen katika maisha yake, kwa sababu Mungu anapokuondokea mambo yanaenda ina mess. Hakuna kitu huwa kinasimama, hakuna jambo ambalo utalifanya likakamilike, ni kwa sababu Mungu hayuko. Hata kanisani Mungu akiondoka mambo yatakuwa hayaendi vizuri, kwa sababu Roho wa Mungu hatatembelea watu wake. Vipawa vya Roho Mtakatifu havitafanya kazi mahali pale, ni kwa sababu mwenye madhabahu already ashaondoka. Na kwa nini Mungu anaweza akaondoka kanisani ama katika madhabahu yake? Ni kwa sababu madhabahu yamechanganyika, ni kwa sababu madhabahu yamechafuliwa, na kwa sababu madhabahu ni ya Mungu na Mungu ni mtakatifu, basi anahitaji tukaweza ama anatamani tukaweze kukaa tukiwa watakatifu kama vile alivyo sisi wachungaji na hata washirika. Na kwa sababu hiyo basi, mpendwa, ni wewe ufanye uamuzi wako mwenyewe wa vile ambavyo unataka kuishi, kwa sababu tunaona ya kwamba alipomkuta alimwambia kwamba Bwana yu pamoja nanyi, nyinyi nanyi mkiwa pamoja naye, na mkimtafuta Bwana ataonekana kwenu, lakini mkimwacha atawaacha nyinyi. Hili ni neno ambalo lina uzito mwingi, na kwa sababu hiyo ni vyema ukaangalie sana Bwana asikuache. Unajua ya kwamba tunaweza kuwa tumeokoka na tukaenda tukafanya mambo ambayo sio, na tukaenda tukatenda dhambi, na tunapotenda dhambi tunamuumiza Roho Mtakatifu wa Mungu. Ni turaiguithia Roho wa Ngai ũũru ũrĩa wekirirwo thĩinĩ witũ, tunamfanya akasikia uchungu. Roho Mtakatifu wa Bwana aliyewekwa katika maisha yetu, tunamusikiza uchungu, tunamfanya akaweze kusikia, akaweze kuugua, akaweze kusikia uchungu. Na kwa sababu hiyo akiondoka, basi mwanadamu, wakati Mungu ameondoka, mwanadamu anabaki tu akiwa mwanadamu wa kawaida. Hallelujah. Praise the name of the living God. Mwanadamu anabaki akiwa mwanadamu wa kawaida. Unajua, ukitoa mafuta katika mkebe wa Kimbo, utoe mafuta pale ndani na ufunike, mtu akija atadhania bado kuna mafuta. Haleluya, unanielewa mpendwa? Ama ile Blue Band ambayo umetumia leo asubuhi, ukatumia Blue Band na ukafunika, utaitumia leo pengine na kesho, na kale kamkebe ka Blue Band kaje kakatike kaishe, ile Blue Band iwe hakuna. Sasa mtu ambaye atadhani ukiweka pale, mtu ambaye atadhani pale ndani kuna Blue Band atajua hakuna akifungua mkebe, lakini alidhani atapata Blue Band. Kwa nini? Kwa sababu Blue Band already imetumika na imekwisha, lakini mkebe uko. Tuangalie sana tusibaki kuwa mikebe, kwa sababu tunaweza tukawa mikebe, tukawa tu sisi ni mikebe. Mungu aliondoka katika maisha yetu, na ni hatari sana mpendwa kuondokewa na Mungu. Inahitajika ukajiangalie mienendo yako, ukaiangalie matendo yako, ukayaangalie, usije ukamuudhi Mungu akakuondokea. Na unajua ukiondokewa na Mungu mambo yako utayafanya kawaida. Kama ni kuhubiri, utahubiri tu kawaida. Asubuhi ulichapa bibi, usiku ulichapa bibi, usiku ulitukana bibi, na utasimama tu kwa madhabahu na useme Yesu ni Bwana, na useme nimeokoka, na useme unaenda mbinguni. Lakini mpendwa, Mungu ameondoka, unafanya tu sarakasi. Jina la Bwana likaweze kubarikiwa. So ni vyema tukaweze kujiangalia, kwa sababu anapoondoka Mungu katika maisha yetu tunabaki katika maisha ya kuhangaika. Tutaonekana tu tuko. Ninaweza tu nikahubiri na ukaniona nikihubiri, lakini kumbe Mungu aliniondokea. Kumbe Mungu alihama. Mungu alihama, alienda kitambo, kwa sababu kuna mambo nilifanya nikamuudhisha, nikamuudhi, naye akaona hawezi akakaa katika maisha yangu tena, akaniondokea. So ni vyema ukafanye uamuzi wa sawa. Unapotembea barabarani, tembea ukijua wewe ni mtu wa Mungu, wewe ni mtu ambaye ametengwa na ulimwengu huu, wewe ni mtu ambaye ameokoka. Wacha kulegalega wakati dunia mpendwa inalegalega. Wacha kujichanganya na mambo ya ulimwengu huu, sababu maandiko yanasema kwamba ulimwengu utapita pamoja na tamaa zake, ulimwengu utapita pamoja na mambo yake, lakini Yule anayempenda Mungu atadumu milele na hata milele. So tuangalie sana Mungu asije akatuondokea, kwa sababu Mungu akituondokea, najua Mungu akikuondokea hata beba kipawa. Mungu akiondokea, niliona vijana kule wakati tulipokuwa ni wachanga kule, na tulipokuwa tunashiriki katika yale makanisa ambayo wakati mwingi kuna wale watu huwa wanatabiri sababu hayo makanisa yako, na wakati huo tukawa tuna vijana mahali pale kanisani, na wakaja baadaye wakaja wakaanguka, na waliporudi nyuma, unaangalia yule mtu unamhurumia, kwa sababu akilewa zile dhiomi alizokuwa anadhiomaa, hiyo dhiomi hiyo ni lugha ya Kiebrania, zile dhiomi ambazo alikuwa anadhiomaa, haleluya, akiwa katika kanisani akilewa, pombe ikiingia kichwani, hizo dhiomi unazipata anadhiomaa kule katika kule kwa ulevi, na unamshangaa na unamhurumia. Lakini sasa zile dhiomi anazodhiomaa si dhiomi zile ambazo alikuwa ni za kiungu, sababu kutoa unabii ni kuna unabii wa kiungu, na Mungu akiondoka kipawa hata beba. Hata alipompokonya shetani, alipomfukuza shetani mbinguni na shetani akaletwa hapa ulimwenguni, shetani hakupokonywa mamlaka ambayo alikuwa nayo, anaendelea kufanya kazi na ana wafuasi wengi. Ni kwa sababu vipawa vyake bado ako navyo na anavitumia katika kule aliko. So Mungu anapokuondokea mpendwa, vipawa hata viondoa, lakini utahisi ya kwamba kuna jambo ambalo haliendi sawasawa na mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Utasikia kana kwamba sasa kuna nguvu ambazo zimekutoka. Ni kwa ajili utajaribu kufanya mambo mengine na utaona hayafanyiki. Utajaribu kuyafanya lakini unapata hayafanyiki, kwa sababu wakati Mungu alikuwa pamoja na wewe ulikuwa unayafanya na yanafanyika, lakini akiondoka, kwa sababu yeye ndiye alikuwa source ya nguvu zako, Jehova akiondoka katika maisha yako, unajaribu kuyafanya na tunaona unayafanya, lakini Mungu atakuwa ameondoka, na kwa sababu hiyo shetani naye anapata nafasi ya kukuangamiza. Praise the name of the living God. Acha tukaangalie maandiko katika kitabu cha Waamuzi, na ili tukaweze kusikia vile neno la Bwana linavyotufundisha siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukaangalie kitabu cha Waamuzi, kitabu cha Waamuzi 16 na mstari wa 20, tukajue neno la Mungu linasema namna gani, ama neno la Mungu linatuhimiza vipi sisi ambao tumeokolewa, sisi ambao tunasimama mbele za Bwana, sisi ambao tumeitanishwa na huyu Mungu, sisi ambao tumeokoka. Wapendwa, ni nini ambacho kitasababisha Mungu wetu akaweze kutuacha? Ni matendo mabaya. Neno la Mungu limetufundisha ukimwacha yeye naye atakuacha. So ni ukaangalie mienendo yako na ukaangalia matendo yako ili Mungu asije akakuacha. Praise the name of the living God. Niruhusu nikaweze kusoma kitabu ni cha Waamuzi 16 na mstari wake wa 20. Kisha akasema Samsoni, wacha nianze 19 ndio uelewe. Naye akamlaza usingizini magotini pake, kisha akamwita mtu akamnyoa vile akavinyoa vile vishungi saba vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Kisha akasema Samsoni, Wafilisti wanakujia. Akaamuka katika usingizi wake akasema, sikia sasa, akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujionyesha. Lakini hakujua kuwa Bwana amemwacha. Hili ni neno ambalo liko na hofu mingi, ni neno ambalo liko na hofu kubwa katika maisha ya Mkristiano. Huyu ni Samsoni, na tunajua historia ya Samsoni na tunajua maisha yake na kusudi lake la kuzaliwa katika ulimwengu huu. Mpendwa, ni vyema ukaweze kuelewa makusudi yako ya kuumbwa na kuzaliwa. Usiishi tu kama mtu wa kawaida, usiishi tu kama watu wengine. Usione mtu mwingine anafanya mambo na wewe ukayafanya na hukujui ni kwa nini alizaliwa, kwa sababu gani. Samsoni alikuwa na makusudi ya Mungu kuletwa katika ulimwengu huu. Maana yake tunaona tangu pale wazazi wake Manoa na mke wake wanapotokewa na malaika wa Mungu, historia hiyo tunaielewa. Lakini Mswahili alisema kwamba asiyesikia la mkuu huvunjika guu, asiyesikia La mkuu huvunjika guu, na asiyefundishwa na mamake basi anafundishwa na ulimwengu. Samsoni hakusikia la mamake kwa sababu alienda akapata mwanamke Mfilisti, na Samsoni alizaliwa ili akaweze kukomboa Waisraeli kutoka katika mikononi mwa Wafilisti. Hayo ndiyo yaliyokuwa makusudi ya Mungu. Sijui kama umewahi ukakaa mpendwa na ukajiuliza, kwa sababu nililetwa katika ulimwengu huu na Bwana bado amenihifadhi nikiwa hai, nimezaliwa vile nilivyo, mimi ni mzima, hakuna mahali ambapo nina tatizo katika maisha yangu na katika miaka niliyo nayo. Sijui kama umewahi ukakaa ukajiuliza ukasema kwamba kuna watu wengi niliozaliwa pamoja na wao na wengine hawako, wameondoka, lakini Mungu yungali amenihifadhi. Ukatamani kuyajua mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako ni yapi. Basi Samsoni aliyezaliwa na makusudi, na hivyo ndivyo nitakavyokuambia siku hii ya leo ya kwamba hata wewe ulizaliwa na makusudi ya Mungu. Haukuzaliwa kwa bahati mbaya, ulizaliwa, uliletwa na mama yako na baba yako katika ulimwengu huu kwa sababu ya makusudi yake Mungu. Mungu yuko na lengo na shabaha kubwa na maisha yako. Kwa hivyo wacha kuishi ama kukaa na maisha ambayo hujielewi. Ukiona wengine wakifanya mambo unafanya, ukiona wengine wanalewa unalewa, ukiona wengine wakitenda dhambi unatenda dhambi. Mpendwa, ni vyema ukaweze kujirudi na kujua mapenzi ya Mungu ni yapi katika maisha yako. Basi tunaona hapa kwamba Samsoni sasa amemwelezea Delila siri zake. Ni vyema ukaweze kuficha siri zako, usimwelezee kila mtu siri zako. Jina la Bwana libarikiwe, kwa sababu wengine ni adui, mwingine hafurahii vile ambavyo unaishi. Kwa hivyo ni vyema ukaweze kukaa na siri zako, usije ukadondoka, usije ukamdondokea kila mtu kutana naye katika maisha yako. Delila akamunyoa zile vishungi saba za nywele za Samsoni, na hapo amemwandama mwandama, kwa sababu yeye alipokuja katika maisha ya Samsoni, Samsoni alidhani amepata mke, lakini hakujua ni mwanzo wa mwanguko, hakujua ni mwanzo wa kuanguka kwake, hakujua ni mwanzo wa maisha yake kuangamia rimakayanda, hakujua ulikuwa ni mwanzo wa shida zake katika maisha yake, hakujua ni mwanzo wa kuangamiza ndoto zake. Aliposhikana na Delila, Samsoni hakuelewa ulikuwa ni mwisho wa kuangamiza ndoto zake, hakujua ulikuwa ni mwanzo wa kuangamiza maisha yake, hakujua ulikuwa ni mwanzo wa kuondoa kile kitu ambacho Mungu alikuwa ameweka ndani ya moyo wake. Samsoni hakuelewa. Ni vyema mpendwa, Mungu akatufungue macho ya kiroho ili tukaweze kuelewa wakati Delila anapoingia, wakati adui anapoingia, wakati adui anapokunyemelea, kwa sababu adui akikunyemelea atakusababisha kumwasi Mungu, na ukimwasi Mungu, Mungu naye atakuondokea. Samsoni anafikiria kwamba yungali yuko na nguvu zake. Tazama anavyomwambia Delila ni kwamba nitaamuka. Alidhani business ni kama vile ilivyokuwa, alidhani business ni kama vile ambavyo alivyokuwa anafanya, lakini hakuelewa biashara haikuwa vile ambavyo alikuwa anadhania. Anamwambia Delila, nitaamuka kama kawaida na kujinyosha. Alikuwa anajinyosha, anapiga Wafilisti, alikuwa anajinyosha, anakata zile kamba, alikuwa anajinyosha, anakata zile chuma ambazo alikuwa anafunganishwa nazo rimababusikayande. Lakini kumbe Mungu amemuondokea. Samsoni hakujua alipoasi Mungu, alipojiingiza katika maisha ya yule mwanamke, Mungu akamuondokea. Nguvu za Mungu zikaondoka ndani yake, nguvu za Mungu zikamuondokea, akabaki mtu wa kawaida. Mpendwa, Mungu akikuondokea utabaki tu mtu wa kawaida, na unapokuwa mtu wa kawaida utaonekana unafanya mambo, utaonekana unahubiri, utaonekana unafanya mambo, lakini Mungu kumbe hayuko. Mungu alikuondokea kitambo. Maybe kuna mambo ulifanya na Mungu akakasirika, na hata sasa hujakubali ya kwamba ulimwasi Mungu, na hata sasa hujakubali kuna mambo umefanya Mungu akusamehe. Nenda mbele za Mungu kamuombe msamaha, ni kwa sababu ni wa huruma nyingi. Mungu ni wa rehema nyingi, atakusamehe na atakuregesha. Mungu ni wa huruma nyingi, enda kwake ukatubu, na usiende na sarakasi.
Mbele za Bwana. Enda umtamkie Bwana dhambi hiyo, enda ukaungame mbele za Mungu hiyo dhambi uliyoitenda mbele za Bwana, na Mungu wetu amejaa msamaha. Neno la Mungu linasema kwamba kisha akasema Samsoni, sasa Delila amemnyoa na sasa anaita Samsoni ili amwangalie kama ataamka kama mara ya kwanza. Maanake Samsoni alikuwa anamdanganya Delila, anamfunga, anamuita, anamwambia Wafilisti wamekuja, anaamuka, anakata zile kamba, anaamuka, anakata zile vitu ambavyo alikuwa anafungwa navyo. Oh, hallelujah. Praise the name of the living God. Sasa Samsoni akamwambia siri ya nguvu zake mahali ziliko. Delila akamnyoa, akamwambia, akasema, Samsoni, Wafilisti wanakukujia. Akaamuka usingizini wake, akasema nitakwenda nje kama siku nyingine. Akasema nitakwenda nje. Alidhani Mungu kumbe bado yuko na Mungu. Samsoni alidhania nguvu zake bado ziko, na kumbe Jehova already alikuwa ameondoka, na kumbe nguvu za Mungu mpendwa zilikuwa zimemwacha Samsoni. Samsoni akasema kwamba nitatoka nje kama kawaida. Alidhani sasa business ni kama vile sasa ni kama vile alikuwa anafanya siku zile zingine, alikuwa anaamuka akiitwa na Delila, mpaka Delila akakasirika, akamwambia unanidanganya, huniambii ukweli. Sasa akatoboa siri ya nguvu zake mahali zilikuwa, naye Delila akamnyoa mahali nguvu zake zilikuwa. Siri ni kwamba ya kwamba unapo muelezea shetani, shetani anapojua nguvu zako mahali ziliko, atakunyemelea katika weakness hiyo na atakuangamiza. Samsoni hakujua ni mwanzo wa kuanguka kwake. Samsoni hakujua ni mwanzo, ulikuwa ni mwanzo wa mpangilio wa Mungu na maisha yake kuharibika. Akadhani oramakayanda, akadhani ni vile alikuwa anafanya mambo akasema kwamba nitatoka nje kama siku nyingine na kujinyosha, lakini hakujua already Mungu alikuwa amemuondokea. Sasa Samsoni akaitwa, akajaribu kujinyosha, akajaribu kuamka, akajaribu kufanya nini, lakini kumbe Jehova alikuwa ameondoka. Mpendwa, ni hatari kuondokewa na Mungu, ni hatari kuachwa na Jehova, ni hatari kubwa katika maisha yako. Mungu akikuondokea, maadui watakuvamia. Angalia shida iliyomkumba Samsoni baada ya kuondokewa na Mungu. Mungu alikuwa amempa Samsoni nguvu za kuwachapa Wafilisti, alikuwa anawachapa. Oh, haleluya! Hata na joo za punda alikuwa anawachapa, alikuwa anatupa mfupa namna hii, unakatakata shingo zao, wanakufa watu mamilioni, wanakufa watu mamia. Lakini sasa nguvu zake zimeondoka. Samsoni alikuwa amejaliwa nguvu na Mungu ili akaweze kupigana, ili akaweze kuwaokoa Waisraeli. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini akakosa kujielewa, lakini akatangatanga, lakini akakosa kuelewa makusudi ya Mungu na maisha yake yalikuwa ni yapi. Sasa basi, mpendwa, Samsoni kuanzia dakika hiyo shida ikampata. Ikawaje sasa? Ni nini kilichofuatia? Basi Mungu hakujua ya kwamba Bwana amemwacha. Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakampeleka wakateremuka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba, naye alikuwa akisaga ngano katika gereza. Angalia sasa, Samsoni alikuwa akisaga ngano katika gereza. Wafilisti walikuja wakamfunga na wakateremka naye mpaka Gaza. Mpendwa, wacha nikwambie siku ya leo, Bwana anapokuondokea, nguvu za Roho Mtakatifu zinaondoka, nguvu za Bwana zinaondoka katika maisha yako, na maisha yako yanabaki kwa hatari, kwa sababu sasa unabaki empty, unakuwa hauna msaada. Yule Mungu ambaye alikuwa anakupigania sasa anakuondokea. Yule Mungu ambaye alikuwa anakutetea sasa anakuondokea. Yule Mungu ambaye alikuwa ni ulinzi wa maisha yako, ni ulinzi wa jamii yako, ni ulinzi wa familia yako, ni ukingo katika biashara yako, sasa anakuondokea. Unabaki ukiwa empty, na unapobaki ukiwa empty, shetani naye anakuingilia, shetani naye anakutandika. Samsoni alifungwa na Wafilisti, wakateremka naye hadi Gaza, wakaenda wakamfunga mahali pale na vifungo vya shaba. Alienda akafungwa na vyuma vya shaba na akawa anasiaga ngano mahali pale gerezani, akaanza kulia. Samsoni akang'olewa macho, akawa ni mtu ambaye haoni, akawa sasa amekuwa kipofu. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Jehova alikuwa amemuondokea. Ni maisha yapi ambayo hayo, mpendo, utaishi bila Mungu? Ni maisha yapi haya utatembea katika maisha ya ufaulu bila Mungu? Basi ni vyema ukaangalie, Mungu asikuache. Ni vyema ukaangalie mienendo na njia zako ambazo zinaweza zikasababisha Mungu kukuacha. Angalia huduma yako, Mungu asiondoke akaiacha. Angalia baba yako, Mungu wetu wa mbinguni asikuache, kwa sababu ukimwacha, tumeona hata wasanii wengi wanaimba Mungu akiwainua, wanaona sasa ni vyema wakajichanganya na mambo ya ulimwengu huu. Mungu amekupa kipawa cha uimbaji ili ukamwimbie, ili ukamtukuze, lakini akikuinua kiwango kingine, unaona sasa pesa zimekuingilia, unaona pesa zimekuwa nyingi, sasa unataka umwache Mungu uingie kwa siasa, uingie katika uchafu wa siasa. Si vibaya kuingia kwa siasa mpendwa, na ni vizuri, lakini nataka nikuambie, unapoingia kwa siasa, kwa siasa hakuna Mungu. Siasa zimejaa uchafu, siasa zimejaa matusi, siasa zimejaa uchafu kwa kila aina, na kwa sababu hiyo utapata ya kwamba Mungu wetu anaweza kosa kuwa na wewe katika njia hiyo uliyoishika. Na kwa sababu hiyo wewe utakayesikia sauti ya Mungu siku ya leo, ni vyema ukaweza kuangalia njia zako vile zilivyo. Wacha kujichanganya. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu katika hali ya kumwabudu, endelea kumwabudu Mungu mpaka dakika ya mwisho. Wachana na mambo mengine. Bwana amekuweka katika laini hiyo. Mungu alikupa makusudi yake ni hayo, ukaweze kumwimbia. Kama wewe ni mchungaji, wacha kujichanganya na mambo ya hapa na pale, eti kanisa lako likajae. Unaenda kujichanganya na ushirikina, unakuja kuchanganya madhabahu ya Mungu na madhabahu ya kichawi, eti ili ukaweze kuwavuta washirika wakuletee pesa. Ni kwa saa hii tu, lakini baadaye kidogo utaona vile mambo yatakavyokugeuka. Ni kwa sababu Mungu hatakuwa pamoja na wewe. Unipende ama unichukie, mimi nitakwambia ukweli. Samsoni akang'olewa macho na Delila na watu wake. Maisha ya Samsoni yakasambaratika, nguvu za Mungu zikamuondoka, akabaki empty, akabaki kuwa mtu ambaye alikuwa ni shujaa. Sasa amebaki mtu wa kuchekelewa, mtu ambaye alikuwa ni tegemeo la watu wao, akabaki sasa ni wao wanalia, ni kwa sababu ya maisha yake. Jamani wapendwa, wapendwa, jamani, wewe unayenitazama siku hii ya leo, Bwana akusaidie, isifike mahali ukaachwa na Mungu, usifike mahali Bwana akakuondokea, ni kwa ajili itakuwa ni hatari katika maisha yako. Shetani atakuangamiza, adui atakuangamiza. Samsoni aliangamizwa na adui ni kwa sababu Mungu alimwacha. Kwa nini alimwacha? Ni kwa sababu alimwasi Mungu. Kwa nini alimwacha? Ni kwa sababu mapenzi ya Mungu hakukubalisha Mungu akaweze kuyatimiza mapenzi yake katika maisha yake na vile ambavyo makusudi ya Mungu ya kuumbwa kwake. Kwa hiyo ni Mungu atusaidie, Bwana akusaidie wewe na mimi vile vile Bwana anisaidie, tusije tukaingia katika majaribu ambayo atasababisha Mungu wetu akaweze kutuacha. Maybe uko mahali pale na unasikia kwamba kuna jambo ulilifanya na moyo wako unakuhukumu. Enda tu kwa mtumishi wa Mungu, enda tu, hata kama utaogopa kwenda kwa mtumishi wa Mungu, nenda ukatubu dhambi hiyo, na Bwana ni wa rehema nyingi, atakusamehe na atakurudisha na atarudi kwako, ili mkaweze kuenenda pamoja katika safari hii ya dunia hii na hata katika maisha yako. Ninakupenda sana. Bwana wetu azidi kukubariki, Bwana wetu azidi kukuinua. Neno hili likakae katika moyo wako, likuhimize kumrudia Mungu, likuhimize na likutendee kama mapenzi ya Mungu yalivyo na kadri ya moyo wako unavyopenda katika jina la Yesu. Ninakupenda sana. Majina yangu naitwa Mchungaji Joel Barton, nina huduma na kanisa la New Life Worship Church International. Kama ungependa kututembelea wapendwa, tuko pale Mwihoko Primary. Ukitembea pale tuko maeneo ya Mwihoko, na njia nzuri ya kuja kwetu kanisani ni Mwihoko Primary. Ukishika njia hiyo utatupata, tuko tu pale kwa kona, na Mungu wetu ataendelea kukubariki na Mungu wetu ataendelea kukuinua. Tunakupenda na tunakualika katika ibada zetu za Jumapili. Tunaanza ibada mapema, lakini ibada kubwa huwa inaanza saa 4 hadi saa 6 mchana ama saa 6:30. Bwana akubariki unapojiandaa kuja kanisani, unapojiandaa kuja kushiriki nasi, na Bwana wetu ataendelea kukuinua. Shalom, hadi wakati mwingine, neno litaendelea. Ninakupenda na upendo wa Kristo. Hallelujah.